Hii ni ZBC na ifuatayo sasa ni matangazo ya vifo. Bi Mtumwa Saleh Muhamedi anasikitika kutangaza kifo cha mwanawe Sabra Ali Salum kilichotokea leo. Habari ziwafikie ndugu jamaa na marafiki wote popote walipo na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 7 mchana Matarumbeta. Bi Mtumwa Saleh Muhamedi anasikitika kutangaza kifo cha mwanawe Sabra Ali Salum kilichotokea leo. Habari ziwafikie ndugu jamaa na majirani wote popote walipo na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 7 mchana Matarumbeta. Bi Mariam Juma wa Sateni anasikitika kutangaza kifo cha mamake mzazi Tatu Voi Juma kilichotokea hospitali ya Kivungi. Habari ziwafikie walimu na wanafunzi wa skuli ya Mwera Sekondari, familia ya Juma Sheta popote ilipo, majirani zake wote wa Sateni na Mlandege, ndugu jamaa na marafiki wote popote walipo na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 4 asubuhi Bumbwini Kitorani. Bi Mariam Juma wa Sateni anasikitika kutangaza kifo cha mamake mzazi Tatu Voi Juma kilichotokea hospitali ya Kivungi. Habari ziwafikie walimu na wanafunzi wa skuli ya Mwera Sekondari, familia ya Juma Sheta popote ilipo, majirani zake wote wa Sateni na Mlandege, ndugu jamaa na marafiki wote popote walipo na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 4 asubuhi Bumbwini. Ndugu Hasani Mjanaheri wa Melineuzi anasikitika kutangaza kifo cha mamake mzazi Kivuli Mgongo kilichotokea Chwaka. Habari ziwafikie askari polisi wote wa uwanja wa ndege Zanzibar, wafanyakazi wote wa uwanja wa ndege, askari polisi wote wa FFU Ziwani, ndugu jamaa na marafiki wote wa Meli Nne Uzi, ukoo Hamisi Mgongo na Dua Mgongo wa Chwaka na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo baada ya salati Juma Chwaka. Ndugu Hasani Mjanaheri wa Meli Nne Uzi anasikitika kutangaza kifo cha mamake mzazi Kivuli Mgongo kilichotokea Chwaka. Habari ziwafikie askari polisi wote wa uwanja wa ndege Zanzibar, wafanyakazi wote wa uwanja wa ndege, askari polisi wote wa FFU Ziwani, ndugu na jamaa wote wa Meli Nne Uzi, ukoo wa Hamisi Mgongo na Dua Mgongo wa Chwaka na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo baada ya salati Juma Chwaka. Bwana Abdallah Makame Baya wa Matema anasikitika kutangaza kifo cha ndugu yake Shame Makame Baya maarufu Dota kilichotokea hospitali ya Lumumba. Habari ziwafikie watu wote wa Matemwe, Mnazi Mrefu na Mbuyu Porini, ukoo wa Haruna Bakari wa Boshoa, maafisa na wapiganaji wote wa JKU, askari wote wa 03, majirani wote wa Chumbuni Bamita na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 4 asubuhi Chani Steni. Bwana Abdallah Makame Baya wa Matema anasikitika kutangaza kifo cha ndugu yake Shame Makame Baya maarufu Dota kilichotokea hospitali ya Lumumba. Habari ziwafikie watu wote wa Matemwe, Mnazi Mrefu na Mbuyu Porini, ukoo wa Haruna Bakari wa Bushua, maafisa na wapiganaji wote wa JKU, askari wote wa 03, majirani wote wa Chumbuni Bamita Kiungani na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 4 asubuhi Chani Steni. Bwana Ali Mrisho na ndugu zake wanasikitika kutangaza kifo cha mama mzazi Zariha Kombo kilichotokea Meli Nne. Habari ziwafikie ukoo wa Hamisi Kombo wa Muyuni, ukoo wa Ali Kombo popote ulipo, ukoo wa Kidomo Kombo popote ulipo, ukoo wa Mwakioni Kombo popote ulipo, watu wote wa Sheba na Kijichi, watu wote wa Muyuni A, B na C na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa msikiti wa Taveta baada ya sala ya Ijumaa. Bwana Ali Mrisho na ndugu zake wanasikitika kutangaza kifo cha mama mzazi Zariha Kombo kilichotokea Meli Nne. Habari ziwafikie ukoo wa Hamisi Kombo wa Muyuni, ukoo wa Ali Kombo popote ulipo, ukoo wa Kidomo Kombo popote ulipo, ukoo wa Mwakioni Kombo popote ulipo, watu wote wa Sheba na Kijichi Muyuni, watu wote wa Muyuni A, B na C na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo msikiti wa Taveta baada ya swala ya Ijumaa. Bi Mariam Baridi Pandu wa Mpendaye anasikitika kutangaza kifo cha mumewe Usi Pandu kilichotokea leo. Habari ziwafikie Bwana Faridi Madai na ukoo wake, ukoo wa Chachamaa, ukoo wa Pandu Makame wakajengwa, ukoo wa Jina Makame wa Jambiani, ukoo wa Voihaji wa Kaikuu, ukoo wa Baridi Pandu wa Kijini Makunduchi na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo, maiti yataondokea Mpendae na kuzikwa Makunduchi. Bi Mariam Baridi Pandu wa Mpendae anasikitika kutangaza kifo cha mumewe Usi Pandu kilichotokea leo. Habari ziwafikie Bwana Faridi Madai na ukoo wake wa Chachamaa, ukoo wa Pandu Makame wakajengwa, ukoo wa Jina Makame wa Jambiani, ukoo wa Vuai Haji wa Kaikuu, ukoo wa Baridi Pandu wa Kijini Makunduchi na kila anayehusika na msiba huo. Maziko atakuwa leo saa 2 asubuhi, maiti ataondokea Mpendae na kuzikwa Makunduchi. Bi Khadija Maulidi Seifu na Bi Asha Othman Mbwana maarufu Asha Nyodo wanasikitia kutangaza kifo cha mama yao mzazi Saada Hamisi Hamadi kilichotokea jana kwa Rara. Habari ziwafikie Bwana Musa Kisinda na ukoo wake wa Utani Wete, Bi Msimu Almasi wa Matemwe, Bi Msimu Almasi wa Mtambwe, Bwana Hamisi Mwalimu popote alipo, Wayao Wangazija wa Mwera na wa Makonde wote popote walipo na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 7 mchana. Bi Khadija Maulidi Seifu na Bi Asha Othmani Mbwana maarufu Asha Nyodo wanasikitika kutangaza kifo cha mama yao mzazi Saada Hamisi Hamadi kilichotokea jana kwa Rara. Habari ziwafikie Bwana Musa Kisinda na ukoo wake wa Utani Wete, Bi Msimu Almasi wa Mtambwe, Bwana Hamisi Mwalimu popote alipo, Wayao Wangazija wa Mwera na wa Makonde wote na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 7 mchana. Ukoo wa Bakili Juma wa Mkwajuni Kidombo unasikiliza unaanza kifo cha mtoto wao Bakili Juma Bakili kilichotokea hospitali ya Mnazi Mmoja. Habari ziwafikie ukoo wa Machano Juma wa Kidombo, ukoo wa Haji Juma wa Kidombo, ukoo wa Silima Juma wa Kidombo, ukoo wa Habiba Juma wa Mkwajuni, walimu na wanafunzi wote wa skuli ya Potoa na Tumekuja na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa baada ya kufika maiti. Ukoo wa Bakili Juma wa Mkwajuni Kidombo anasikitika kutangaza kifo cha mtoto wao Bakili Juma Bakili kilichotokea hospitali ya Mnazi Mmoja. Habari ziwafikie ukoo wa Machano Juma wa Kidombo, ukoo wa Haji Juma wa Kidombo, ukoo wa Silima Juma wa Kidombo, ukoo wa Habiba Juma wa Mkwajuni, walimu na wanafunzi wote wa skuli ya Potoa na Tumekuja na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa Kidombo baada ya kufika maiti. Bwana Haji Juma maarufu Kloro wa Bumbwini Kitoroni anasikitika kutangaza kifo cha mama yake Tatu Vuai kilichotokea hospitali ya Kivungi. Habari ziwafikie ustazi wa dufu wote, familia ya Hamisi Makame ya Mwanyanya na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 4 asubuhi Bumbwini Kitorani. Bwana Haji Juma maarufu Kloro wa Bumbwini Kitorani anasikitika kutangaza kifo cha mama yake Tatu Vuai kilichotokea hospitali ya Kivungi. Habari ziwafikie ustazi wa dufu wote, familia ya Hamisi Makame ya Mwanyanya na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 4 asubuhi Bumbwini Kitorani. NRS General Company Limited ya Zanzibar wanasikitika kutangaza kifo cha baba mzazi wa mkurugenzi wao Usi Pandu kilichotokea Tunguu. Habari ziwafikie mawakala wote wa forodha, wafanyakazi wote wa bandarini, ndugu jamaa na marafiki wote popote walipo, na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 2 asubuhi Mpendae na kuzikwa Makunduchi. NRS General Company Limited ya Zanzibar wanasikitika kutangaza kifo cha baba mzazi wa mkurugenzi wao Usi Pandu kilichotokea Tunguu. Habari ziwafikie mawakala wote wa forodha, wafanyakazi wote wa bandarini, ndugu jamaa na marafiki wote popote walipo, na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 2 asubuhi Mpendae na kuzikwa Makunduchi. Watoto wa Abdallah Zahoro wanasikitika kutangaza kifo cha mama yao Dodo Haji Mohamed kilichotokea jana Mwembe Makumbi. Habari ziwafikie Bwana Nasoro Muru wa Kiboje, wastaafu wote wa Fairmont, wastaafu wote wa Protea, Mzee Amuri Kidogo wa Matemwe, watu wote wa Mkeli Juu na Bondeni, ukoo wa Mjanaza wa Mwanga wa Mangapwani na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa asubuhi Kinyasini Tunduni. Watoto wa Bwana Abdallah Zahoro wanasikitika kutangaza kifo cha mama yao Dodo Haji Mohamed kilichotokea jana Mwembe Makumbi. Habari ziwafikie Bwana Nasoro Muru wa Kiboje, Mzee Amuri Kidogo wa Matemwe, watu wote wa Mkeli Juu na Bondeni, ukoo wa Mjanaza wa Mangapwani na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 4 asubuhi Kinyasini Tunduni. Familia ya Bitatu Vuai Juma ya Bumbwini Kitoroni inasikitika kutangaza kifo cha mama yao Tatu Vuai kilichotokea hospitali ya Kivunge. Habari ziwafikie walimu wa skuli ya Mwera Sekondari, ukoo wa Hajawa wa Bumbwini Makoba, ukoo wa Misiame popote ulipo, ukoo wa Vuai Mchawi popote ulipo, Bi Maimuna Abdallah wa Kinduni, ukoo wa Machangani popote ulipo, na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 4 asubuhi Bumbwini Kitorani. Familia ya Bitatu Vuai Juma ya Bumbwini Kitorani inasikitika kutangaza kifo cha mama yao Tatu Vuai kilichotokea hospitali ya Kivunge. Habari ziwafikie walimu wa skuli ya Mwera Sekondari, ukoo wa Hajawa wa Bumbwini Makoba, ukoo wa Misiame popote ulipo, ukoo wa Vuai Mchawi popote ulipo, Bi Maimuna Abdallah wa Kinduni, ukoo wa Machangani popote ulipo, na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 4 asubuhi Bumbwini Kitorani. Mwisho wa matangazo ya vifo.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. E Mola, wasamehe maiti wetu na uwarehemu wote kwa jumla. Amin, amin.
Unaendelea kusikiliza ZBC. Hivi sasa ni saa 12 na dakika 41.
Habari za asubuhi, msikilizaji wa ZBC, na kukaribisha ndani ya kipindi hiki cha habari za mawio. Leo ni Jumaa ya tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2025, sawa na mwezi 22 mfunguo 4 mwaka 1447 mwaka wa Kiislamu. Anayekuwa nanyi ndani ya kipindi hiki cha habari za mawio ni mimi mtangazaji wako Msham Juma. Mtayarishaji wa kipindi hiki ni Aziza Hassan. Tulionayo asubuhi hii: aliyemsababishia kifo Bakili sasa yu mikononi mwa jeshi la polisi, na zaidi ya watoto 20 wamekamatwa katika bandari ya Malindi, Zanzibar. Kwa hayo na mengine mengi, kwanza tuwasikilize wadhamini wetu.
Mimi ni mama na hawa ni watoto wangu. Wana furaha. Nafurahia usafi wa nguo za familia yangu. Siri ni moja tu, sabuni ya unga ya Raiyan. Na washauri kina mama wenzangu watumie sabuni ya unga ya Raiyan.
Tena haichagui hivyo hiyo, kila nguo yafua, iwe za skuli, zako wewe mwenyewe uvazo kazini, za kawaida uvazo nyumbani, zote zafua tena vizuri, na halafu yatoa madoa, yaacha nguo safi, haichubui mikono, tena yanukia. Ofisi zao zipale Raha Leo kwenye Mkunazi, zapatikana jumla na rejareja, inaingia mjini vo. Sabuni ya unga ya Raiyan kila mtu atumia.
Ndiyo, sabuni ya unga ya Raiyan yenye ujazo wa kilo 5 na kilo 3, gramu 350 na gramu 180. Fika ofisini kwetu Raha Leo kwenye Mkunazi au piga simu namba 0777577777. Tumia sasa sabuni ya unga ya Raiyan.
Chuo cha Swahili Teachers College kinatangaza nafasi za masomo ya ualimu wa diploma kwa wakazi wote wa Unguja na Pemba kama ifuatavyo: ufundi wa umeme, ufundi wa AC, ufundi wa simu za mkononi, ufundi wa TV na redio, ufundi bomba, ufundi wa welding, ufundi wa kupaka rangi majumbani, ufundi wa printer na photocopy machine, ufundi wa umeme wa magari, ufundi wa umeme wa viwandani. Sifa za kujiunga: mwanafunzi awe amemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa division 1 au 2, au mwanafunzi awe amemaliza kidato cha 6 na kupata ufaulu wa division 1, 2 au 3, au mwanafunzi awe amemaliza astashahada ya ualimu na amepata ufaulu wa division 3 form 4. Chuo chetu kinapatikana Kisiwandui mkabala na msikiti Mabati, au kwa mawasiliano zaidi wasiliana nao kupitia simu nambari 0718102790 au 0672994298 au 0773817899.
0 T
Asanteni nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Naam, msikilizaji, tunakianza kipindi chetu asubuhi hii kwa taarifa yake Si Ajabu Abdallah.
Jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi linamshikilia kijana Thabit Makame Ame mwenye umri wa miaka 28 mkazi wa Karakana kwa kosa la kumpiga na kumsababishia kifo kijana Bakili Juma Bakili mwenye umri wa miaka 15 mkazi wa Mtopepo. Kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Richard Tadei anafafanua zaidi kuhusu tukio hilo.
Kweli kwamba tuna tukio hilo, mtoto mdogo wa miaka 15 anaishi kwa shangazi yake, alishambuliwa na mjomba wake. Yeye pia ni kijana ana miaka 28, lakini kinachoonekana ni kwamba huyu Thabiti alikuwa hafurahii mienendo ya kijana huyo kwa baada ya huyo mtoto wa dada yake. Kwa hiyo akaona ampe adhabu. Sasa adhabu aliyompa ni adhabu iliyokithiri, iliyopitiliza. Kwa hiyo kwa kumwadabisha akazidisha, akamsababishia majeraha na akafariki dunia. Mtuhumiwa yuko kituo cha polisi, amekamatwa. Wito wangu ni kwamba watoto wanapokosea wanatakiwa tuwalee kwa adhabu ndogo ndogo, lakini kuwapa watoto adhabu ambazo zimekithiri, huo ni unyama uliopitiliza. Kwamba watoto wetu wanapofanya mambo ambayo haturidhiki nayo, uwe mzazi, uwe ndugu, uwe nani, uwe jirani, uwe nini, sheria yetu nzuri, sheria yetu ya Zanzibar imetoa kiwango cha adhabu ambacho mzazi anaweza kutumia kumtengeneza mtoto.
Mawio amezungumza na Juma Othman Abdallah, sheha wa Karakana, na kueleza namna anavyofahamu tukio hilo.
Mimi nilikuja na askari usiku hapa kwenda kwenye hilo tukio. Ni kwamba huyo mpigaji anasema huyo mjomba wake ni mtu akimkataza jambo anakuwa hasikii, kwa hivyo jana akaamua kumchapa yule mchapwaji, anakuwa ni mtukutu kwa kiasi fulani, kwa hivyo ndio ikatokezea masuala hayo. Lakini mimi huyo mchapwaji mimi hata simjui, mchapaji pia huyo uliopiga na unaopigwa wote wasikia wanafunzi, lakini huyo mpigaji nasikia ni mwanafunzi wa chuo. Huyo mpigaji ni mwanafunzi ambaye anasoma chuo, kwa ninavyosikia watu. Mimi jana hapa nilikuja chukuliwa kama saa 5 za usiku. Hilo tukio nasikia lilifanyika kama mnamo nyakati za saa 1:30 hivi za usiku. Wito wangu ni kwamba kama inapotokezea matatizo haya aidha kwa jamii au kwa familia, basi si watu wasichukulie hasira za kupiga kiasi hicho mpaka kusababisha mauti ya mtu.
Ndugu wa karibu wa marehemu alipotakiwa kueleza sababu ya mtuhumiwa kuchukua hatua ya kumpiga marehemu, mwanafamilia huyo alisema,
Mimi sababu sijui. Mimi niko msikitini kama saa 3, akaja Thabiti, baba njoo. Akaambia kule kuna mjomba kule nimempiga kidogo, lakini kafleti, nataka nipeleke hospitali. Ngine akachukua gari, akachukua ndani ya gari akapelekwa hospitali. Alipopelekwa hospitali, daktari akasema mimi simtibu mpaka nipate P3. Wakatoka Thabiti na rafiki yake moja wakaenda Bububu, wakarudi pale. Nikamuuliza hao askari wako wapi? Akaniambia askari watakuja. Alipokuambia hivyo tu akaambia basi kama ni hivyo mimi nakwenda zangu tena, nyinyi mtabaki hapa, mimi zangu tena kutoja nijulisha. Nikaenda zangu nyumbani nikatulia. Baadaye akaja mwanangu anambia baba, naam, huyu mtoto alikuwa hospitali kishafariki, ina maana kwa tushampeleka mochari. Sina jingine ninachokielewa tena mimi.
Kutoka mkoa Mjini Magharibi, Si Ajabu Abdallah, habari za Mawio.
Kijana mmoja mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa Mea amefariki dunia baada ya kujinyonga. Tujiunge naye Salma Hamisi kwa taarifa zaidi.
Ramadhan Elias Kirua mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa Mea, jana jioni alikutwa chumbani mwake akiwa ameshafariki na kuning'inia kamba ikiwa shingoni. Sheha wa Mea Mosi Hamisi Yusuf ameeleza kilichojiri na inayodaiwa kuwa ni sababu ya kijana huyo kujinyonga.
Alinipigia naibu wangu wa sheha kwamba kuna mtu huku inatuhumiwa kwamba kajinyonga au kafanya jambo dhara baya, kwa sababu kajifungia kwa ndani. Kwa hivyo tukenda na polisi tukavunja mlango, tukamuona yule yuko kajinyonga kupitia kwenye dari, katumia mpaka polisi alichukua hatua zao, kapigwa picha. Baada ya kupigwa picha akafunguliwa, akachukuliwa, akapelekwa mochari Mnazi Mmoja huko tena kwa hatua za kiuchunguzi na hatua nyingine za zitazofuatia. Huyo inasemekana kwamba ana mgogoro, anauza duka. Sasa huyo mwenye duka anaona kama kuna sitofahamu ya kupotea vitu vyake mle dukani. Sasa ndo kumshika huyu, kumhojihoji, na maana inaonekana kaingia stress tena.
Kutoka Mea, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi, Salma Khamis wa habari za Mawio.
Bado vitendo vya kujinyonga vinaendelea kuwatia huzuni wazazi, walezi na jamii kwa jumla. Na mwingine naye amefariki dunia baada ya kujinyonga. Tujiunge naye Khadija Waziri kwa taarifa zaidi.
Jafar Hamisi mwenye umri wa miaka 16 amejinyonga hadi kifo. Tukio hilo limetokea Julai 17 majira ya saa 12 jioni kata ya Ndagoni kijiji cha Gonge. Kamishna msaidizi wa jeshi la polisi wilayani Mafia Gontako Peter ameeleza chanzo cha tukio hilo.
Siku ya tukio marehemu alitoka nyumbani kwao na kuelekea kusikojulikana, ndipo baadaye mwili wake ulikutwa ukiwa porini. Mashuhuda walieleza kuwa waliukuta mwili huo ukiwa umening'inia juu ya mti na kamba ikiwa imemshikilia shingoni. Baada ya uchunguzi wa kitabibu kufanyika, daktari alibaini kuwa chanzo cha kifo hicho ni kukosa hewa baada ya kubanwa na kamba shingoni. Pia uchunguzi wa awali ulibaini kuwa marehemu alikuwa anatuhumiwa kuiba fedha shilingi 8,000, ambapo hata hivyo mama yake alilipa fedha hiyo ili kuepusha usumbufu.
Kipindi cha Mawio tumezungumza na shuhuda wa tukio hilo hapa, wanaeleza hali halisi ilivyokuwa mpaka marehemu akachukua hatua ya kujinyonga.
Marehemu alikuwa ananyoa saluni, akanshika pale kwanza kumbuluza mpaka sokoni. Mimi ndio wa kwanza kufika pale eneo la tukio. Mimi nikamwambia mwache huyo mtoto, wakati amenkanyaga tumboni, amenkanyaga kwenye mbavu, amenkanyaga mpaka kifuani. Alipomwacha yule mtoto amepata jazba moyoni mwake, yeye akaamua kukimbilia porini. Mimi nikatoka nyuma nikaenda nikamkuta kweli amefunga kamba, amesimama kwenye mkorosho, anataka jisukume ili kamba inshike. Mimi nikamwambia ndugu yangu, hivyo unavyofanya sio vizuri, kama ile italipwa na yule yoyote mwachie Mungu, twende nyumbani. Akasema dada, mimi niache nijiue, yule amezamilia mimi kuniua, sasa niache nijiue.
Nikiripoti kutoka kata ya Ndagoni kijiji cha Gonge kisiwani Mafia, ni mimi Hadija Waziri wa habari za Mawio.
Naye Mwaji Khairi Kitwana anakuja na taarifa ifuatayo.
Zaidi ya watoto 20 walio chini ya umri wa miaka 18 kutoka Tanzania bara na wawili kutoka nchi jirani wamekamatwa katika bandari ya Malindi wakiingia Zanzibar kwa ajili ya kufanya kazi za ndani. Mawio imezungumza na watoto wawili miongoni mwa watoto hao na kueleza kwa kina kilichowaleta Zanzibar.
Nakaa tu kule nyumbani, sioni cha kufanya. Mama ndio alituambia nendeni ngakae kule, mnakuja kunisaidia tu kulima huku, tunalima hivyo hivyo, tukipata kaela tunamrushia mama. Nikasema haya, ngoja tuje. Mama akasema ngoja nibaki na watoto hao wawili, akabaki nao mwingine miaka 5, mwingine 6. Wakaturushia nauli, kwa tumekuja.
Mama alituambia tuje tunanili. Tunasaidia na kaka kulima huku. Sasa saidia kulima na nini? Tunarushia mama kahela, mkipata kahela manirushia hata kama 200 hata shilingi ngapi.
Mwanamama aliyekuwa bandarini kuwapokea watoto hao naye alieleza kushangazwa na umri wao kinyume na matarajio yake.
Mtoto aliyeletwa ni mdogo sana, ambaye kwa nafsi yangu siwezi nikamtumia kwa ajili ya kumfanyia kazi. Mtoto wa umri wa miaka 12, mdogo sana, ambaye anahitaji masomo, anahitaji mambo chungu mzima. Kwa hiyo kwangu mimi kama ni changamoto, na kama ni mzazi siwezi jambo hilo. Kwa hiyo mtoto nimeona bora nimsamehe. Wito wangu kwa jamii ni kwamba tunapotaka kuagiza wasichana ni lazima ambaye tunamwagiza, maana tumjue mtoto anatokea wapi, ana umri gani, ili tuje kuepuka hizi changamoto ambazo nimezipata mimi.
Aidha, kijana aliyejitambulisha kuwa ni kaka miongoni mwa watoto hao alidai kuwa ndugu zake waliitwa kuja kuishi Zanzibar na si kwa madhumuni ya kufanya kazi.
Cha ajabu yeye amefika hapa amesema kwamba wanakuja kufanya kazi kwake. Sasa mimi hapo ndo nashangaa, kwa sababu mimi wadogo zangu nimewaita waje wakae na mimi huku, siwezi kuwatoa kule nije niwafanyishe kazi, kwa sababu wao ni wadogo zangu. Mimi watoa kule nije nikae nao huku, niwafungulie labda biashara, kuendesha biashara hapa na pale.
Mawio imezungumza na Katibu Mkuu Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Hamisi Suleiman ili kutaka kufahamu wanachukua hatua gani kuhusu kadhia hiyo.
Huyo alikuja kuwachukua ni raia wa nchi nyingine, nchi iliyokuwa karibu na Tanzania. Kwa sasa bado siwezi kusema moja kwa moja, lakini wamemgundua kwamba ni wa nchi ambayo tunapakana nayo, na hao watoto baadaye wakagundulikana kwamba wanatoka katika hiyo nchi ambayo tumepakana nayo. Mpaka sasa hivi sasa tunaendelea na uchunguzi, tumewaachia wenzetu kama watu wa uhamiaji kwa ajili ya kutusaidia sasa wagundua sasa, kwa sababu likishafika katika level hiyo inabidi lazima tushirikiane zaidi kwa ukaribu, tuwakabidhi watu wa uhamiaji. Wanamchukua mtoto wa miaka 8, 9, mnamfanyisha kazi. Tusaidiane na jamii piga vita ajira za watoto, lakini bado tatizo ni kubwa. Kwa hiyo wanajamii tunawaomba sana waache kabisa kuchukua watoto wadogo na kuwafanyisha kazi.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi, Mwajihairi Kitua na habari za Mawio.
Tukamilishe kipindi chetu asubuhi hii kwa taarifa yake Mwanaisha Bakari.
Wananchi wa Kichwele kwa Goa, Shehia Mbaleni, wilaya ya Kaskazini B, wameipongeza serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuboresha miundombinu ya barabara nchini, lakini pia wameiomba serikali na wao kuwatengenezea njia yao ya ndani japo kwa kiwango cha kifusi. Wakieleza changamoto wanayoipata juu ya ubovu wa njia hiyo, wananchi hao wanasema:
Tatizo letu katika kijiji chetu ni njia ni mbovu. Kwa hiyo tunaiomba serikali yetu tukufu ya Mapinduzi ituonee na sisi jicho la huruma kuja kututengezea hii njia, kwa sababu ya shida tunazozipata, tunashindwa kusafirisha mazao yetu, watoto wetu wanashindwa kufika skuli kwa wakati, hasa kipindi cha mvua kinapofika inakuwa kwa kweli usumbufu mkubwa sana tunaopata. Na hasa sasa ukichukulia kuna njia inajengwa kutoka Kidimni kwenda Kitope maili 13. Na sisi tulikuwa tunaomba basi angalau na sisi tupigiwe japo kifusi kwa hatua ya awali ili tupate pale pa kupita.
Kikweli tuna shida ya njia na tunapata sana tabu kwenda kazini, tunachelewa kuwahi kazini. Msimu wa mvua kuna mto ambao unatukwaza sana. Mtu hata uvae suti yako, uvae buti yako, itabidi uvue ukifika hapo. Unafika kazini kama vile umeenda shamba, sio umeenda kazini. Kiukweli tunapata tabu. Wakulima wanapata tabu kusafirisha mazao, mbolea hazifiki, mazao shavuna, huwezi kuyapeleka sokoni kwa wakati kutokana na njia. Kiukweli tunateseka. Na mama nao hospitali, kliniki hafiki kwa wakati, usafiri wa tabu. Mtu mjamzito anapakiwa kwenye gari ya ng'ombe, gari ya ng'ombe lenyewe hata likifika huko mtoto keshatisika wote. Kwa hiyo tunaomba serikali na sie tufanyie taafifu katika swala letu la njia.
Kufuatia malalamiko hayo, Mawio amezungumza na mkurugenzi mtendaji wakala wa barabara Zanzibar, Mhandisi Cosmas Masolwa, ili kutaka kufahamu ni hatua gani watakazozichukua wananchi hao kuondokana na changamoto hiyo.
Changamoto hii tumeichukua na najua serikali ni sikivu, itakuwa ni kipaumbele ya barabara hizo. Barabara ni muhimu, inapita maeneo ya kilimo, kwa tutafanyia kazi, shalipima naye taweka kwenye budget. Kwa wananchi naomba tu, kwa sababu kuna mazao mengi, wajitolee, wasidai fidia. Wanataka barabara, lakini nao wajitolee kwa upande wao.
Nikiripoti kutoka Kichwele kwa Goa, mkoa wa Kaskazini Unguja, mimi ni Mwanaisha Bakari wa habari za Mawio.
Mkuu wa Chuo cha Afya, Sayansi na Teknolojia Victoria kilichosajiliwa na NACTE kwa namba za usajili REG mkwaju HAS mkwaju 277P anapenda kuwatangazia nafasi za masomo mkupuo wa Septemba kwa mwaka wa masomo 2025 2026 katika fani zifuatazo: Diploma in Clinical Medicine, yani stashahada ya afisa tabibu. Sifa za kujiunga ni alama D4 zikiwemo physics, chemistry na biology. Diploma in Pharmaceutical Sciences, yani stashahada ya ufamasia. Sifa za kujiunga ni alama D4 za kidato cha 4 zikiwemo chemistry na biology. Diploma in Primary Education Science and Arts, yani ualimu wa ngazi ya msingi. Diploma in Early Childhood Education, yani stashahada ya ualimu wa maandalizi. Sifa za kujiunga ni ufaulu wa alama D4 kwa daraja la pili, yani Division 2, au cheti cha ualimu pamoja na ufaulu wa daraja la tatu. Pia waliohitimu kidato cha 4 kwa ufaulu Ufaulu wa alama D2. Chuo kinatoa kozi zifuatazo: Laboratory Assistant, yani msaidizi wa maabara, Business Operation Assistant, yani BOA, Information Communication Technology ICT, pamoja na Civil Drafting, yani uchoraji wa ramani. Chuo kipo Bububu Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba zifuatazo: 0776 805783 au 0693 858494 au 0715 148641 na 0779 900529. Na kwa upande wa Pemba tunapatikana Machomane, jengo la Victoria. Vile vile tupigie kwa namba zifuatazo: 0714 105725 au 0777 718443 au tembelea website yetu www.vistis.ac.tz na kwa email info@vistis.ac.tz. Huduma za hostel zinapatikana, ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu. Victoria Institute, after darkness comes light.
Je, lugha ni tatizo kwako au umejifunza lugha kwa muda mrefu bila mafanikio? Zoe ndiyo suluhisho lako. Tunafundisha lugha zifuatazo: English course,
It's a wonderful place to learn languages.
Kiitaliano, Kifaransa,
Io mi chiamo Said. Je m'appelle Bouba, je suis l'un des étudiants.
Kijerumani,
Guten Morgen, ich heiße Mariam.
Kispain,
Hola, he aprendido español en Instituto de Zoe.
Kipoland,
Cześć, nazywam się Suleiman, jestem nauczycielem Zoe.
Kirusi, Kichina,
大家好，我叫李烨。
Kiarabu.
أنا مترجم في اللغة العربية.
Vile vile tunafundisha Kiswahili kwa watu wazima wasiojua kusoma wala kuandika na wageni. Zoe tunafundisha kozi ya kompyuta,
Kozi za urembo, makeup, yaani upambaji, uchoraji wa piko na hina, ususi na urembo wa nywele.
Vile vile Zoe tunatoa kozi ya udereva wa gari na vyombo vya maringi mawili.
Tunapatikana Amani Bopari na Amani mkabala na uwanja wa New Amani Complex. Skuli ya Haya Karia. Wasiliana nasi kwa namba za simu zifuatazo:
067270.
Na msikilizaji, basi kile chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, na hadi hapa ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha habari za mawio. Mtayarishaji wa kipindi hiki Aziza Hassan, mimi ni mtangazaji wako Msham Juma. Tunawatakia asubuhi njema, kwa heri.
Kaa tayari kusikiliza taarifa ya habari ZBC Radio.
Hivi sasa ni saa 1 kamili.
Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka ZBC. Msomaji Aziza Hassan. Kwanza ni muhtasari wake. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameitaka Tume ya Mipango nchini kuimarisha mfumo wa ufuatiliaji na tathmini ili kusimamia kikamilifu Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2020 2050. Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Leila Mohamed Musa amewataka wakuu wa vyuo vikuu Tanzania kuhakikisha wanasimamia ubora na viwango vya elimu wanayoitoa. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatarajia kuongeza mifumo ya ukusanyaji wa taarifa za uvuvi zitakazowasaidia wavuvi kupata mikopo ya benki kwa urahisi ili kuendesha shughuli zao kwa ufanisi. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limehimizwa kufanya tathmini kubaini ikiwa Israel inaheshimu na kutimiza ahadi zake katika ukanda wa Gaza. Habari kamili. Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameitaka Tume ya Mipango nchini kuimarisha mfumo wa ufuatiliaji na tathmini ili kusimamia kikamilifu Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050. Akizindua rasmi dira mpya ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2050 katika ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma, ametaka kila taasisi kupima utendaji wa kazi kwa kufuata shabaha ya dira ya 2025, akisema kipimo cha mafanikio ya dira hiyo ni utekelezaji wake. Hivyo amesisitiza kuwa nchi ijielekeze zaidi katika vitendo. Hivyo amesema ni lazima fikra, mtazamo na matendo Yabadilike ili kuwepo upimaji wa matokeo ya kazi, huku akitaka Tume ya Mipango na Ofisi ya Waziri Mkuu kuunda nyenzo zitakazotumika kupima matokeo ya utendaji serikalini. Aidha, Rais Dr. Samia amezitaka kila wizara kupitia sera zake ili kuhakikisha zinashabihiana na maudhui ya dira na iwapo haziendani zirekebishe haraka kabla kuanza utekelezaji. Kwa upande wake, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amempongeza Rais Dr. Samia kwa mafanikio makubwa yaliyopatikana katika utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025 iliyohitimishwa na kutoa rai kwa Watanzania kuipokea kwa dhati dira mpya ya 2050 kama nyenzo ya maendeleo ya taifa. Amesema mafanikio ya dira mpya yatategemea kuwepo kwa mambo mawili makuu, ikiwa ni uongozi bora na ukuaji imara wa uchumi, na kutoa wito kwa Watanzania wote kuisoma kwa kina Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 ili kuelewa vyema mwelekeo wa taifa na kutekeleza wajibu kikamilifu. Mapema, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais anayeshughulikia Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo amesema dira ya 2050 ni kipekee kwa kuwa imeandaliwa kwa ushirikishwaji mkubwa wa wananchi, ikidhamiria kufanikisha ukuaji wa uchumi jumuishi unaopunguza umasikini, kuongeza ajira, kuimarisha mauzo ya bidhaa nje ya nchi na kuongeza tija na thamani katika sekta kuu kama vile kilimo, mifugo, madini na misitu. Zanzibar. Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Leila Mohamed Musa amewataka wakuu wa vyuo vikuu Tanzania kuhakikisha wanasimamia ubora na viwango vya elimu wanayoitoa. Akizungumza katika ufunguzi wa maonyesho ya sita ya wiki ya elimu ya juu Zanzibar huko Mnazi Mmoja, amesema serikali imewekeza fedha nyingi kutoka shilingi bilioni 11 hadi 33 kwa mikopo ya elimu ya juu, hivyo hazipaswi kufanyiwa udanganyifu katika kutoa elimu kwa wanafunzi. Amesema ni vyema wakafuata miongozo na kutekeleza taratibu zote katika kipindi hiki cha udahili kwa wanafunzi wanaoomba kujiunga na vyuo vikuu Tanzania. Mheshimiwa Lela amesema serikali itaendelea kushirikiana na kushiriki katika maonyesho ya vyuo vikuu kila mwaka ili kutatua matatizo yanayojitokeza ili kutoa fursa kwa vijana kufahamu kanuni za kujiunga na elimu ya juu na kupata nafasi ya kueleza matatizo yanayowakabili. Naye kaimu katibu mkuu Wizara ya Elimu Bwana Khalid Masud Waziri amesema idadi ya taasisi na vyuo imeongezeka kutoka 13 hadi 80, lengo ikiwa ni kuwapatia wanafunzi udahili wa kujiunga na vyuo mbalimbali. Kwa upande wake, mwenyekiti wa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU Dr. Leonard amevitaka vyuo vikuu kuhakikisha wanafuata miongozo inayotolewa na tume ili kutoa elimu yenye viwango inayotambulika kitaifa na kimataifa. Zanzibar. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kuthamini juhudi za vijana katika kufikia maendeleo endelevu nchini. Akizungumza wakati wa kikao cha maandalizi ya maadhimisho ya Siku ya Vijana Kitaifa katika ukumbi wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Migombani, Katibu Mtendaji Baraza la Vijana Zanzibar Bwana Ali Haji Hassan amesema vijana ni nguvu kazi ya taifa, hivyo ni vyema kuwekewa mikakati ya kuwanyanyua kiuchumi ili kufikia malengo waliyojipangia. Aidha, amewataka vijana kujiepusha kujiingiza katika vitendo vya uvunjifu wa amani. Maadhimisho ya Siku ya Vijana Kitaifa yanatarajiwa kufanyika Agosti 12 katika ukumbi wa skuli ya Utaani, ambapo kauli mbiu ni wakati wangu ni sasa, nitashiriki kuchagua kwa maendeleo endelevu. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka ZBC. Mkoa wa Mjini Magharibi. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatarajia kuongeza mifumo ya ukusanyaji wa taarifa za uvuvi zitakazowasaidia wavuvi kupata mikopo ya benki kwa urahisi ili kuendesha shughuli zao kwa ufanisi. Akizungumza baada ya kukutana na balozi wa Uingereza nchini Tanzania huko Maruhubi, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya utafiti wa uvuvi na mali asili za baharini Zanzibar ZAFIRI Dr. Zakaria Ali Hamisi amesema serikali imeweka mifumo ya vifaa vya kurekodia taarifa katika boti za wavuvi ili kupata taarifa sahihi na kutambua maeneo maalum ya upatikanaji wa samaki wengi. Kwa upande wake, mratibu wa mradi wa Africa Asia Superhighway AVS Zanzibar Dr. Pascal Toya amesema kwa kiasi kikubwa mradi umefikia malengo kutokana na upatikanaji wa taarifa zilizo katika mifumo ya kisasa ya uvuvi kwa wakati uliokusudiwa. Naye balozi wa Uingereza nchini Tanzania Balozi Marianne Young na mkuu wa idara ya Afrika Mashariki wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Uingereza Bi Lisa Maki wamepongeza juhudi zinazochukuliwa na zinazofikiwa na mradi huo katika kuchukua taarifa za uvuvi mdogo nchini. Miradi ya ufugaji wa vifaa vya uchukuaji wa taarifa za uvuvi. Miradi ya ufungaji wa vifaa vya uchukuaji wa taarifa za uvuvi unaotekelezwa kwa miaka sasa Unguja na Pemba umeshatumia miaka 2 hadi hivi sasa. Wilaya ya Kaskazini B. Taasisi mbalimbali zimetakiwa kuendeleza zoezi la usafi katika taasisi zao na maeneo yanayowazunguka. Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi Baraza la Mji Kaskazini B, kaimu mkuu idara ya mipango miji baraza hilo Bwana Fakihi Juma Hamisi amesema zoezi la usafi lililofanyika katika kiwanda cha sukari Mahonda liwe mfano kwa jamii kwa kudumisha usafi wa mazingira katika maeneo yao. Aidha, amefahamisha kuwa wataendelea kushirikiana na taasisi hizo ili kuona wilaya Kaskazini B inakuwa katika hali nzuri ya kimazingira na kujiepusha na maradhi ya milipuko, huku ofisa mazingira Bi Khadija Musa Kwaza akisema baraza la mji limejipanga kufanya usafi kwa wiki mara mbili ili kuhakikisha mji unakuwa katika haiba ya kupendeza. Naye meneja wa kiwanda cha sukari Mahonda amelishukuru baraza la mji na taasisi zilizoshiriki zoezi la usafi na kuomba liwe endelevu. Zoezi hilo la usafi limewashirikisha wafanyakazi wa baraza la mji Kaskazini B, kiwanda cha sukari Mahonda, kikosi cha zimamoto Mahonda, vijana wa JKU Upenja na wanajamii wa eneo hilo. New York. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limehimizwa kufanya tathmini kubaini ikiwa Israel inaheshimu na kutimiza ahadi zake katika ukanda wa Gaza, huku hali ya kibinadamu ikielezwa kufikia kuitwa janga. Mratibu mkuu wa misaada ya dharura wa Umoja wa Mataifa ameonya kwamba hali ya kibinadamu imekuwa janga. Amesema Israel ina wajibu wa kuhakikisha watu wa Gaza wana chakula na dawa, lakini hilo halifanyiki. Kwa kumaliza taarifa ya habari, huu tena ni muhtasari wake. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameitaka Tume ya Mipango nchini kuimarisha mfumo wa ufuatiliaji na tathmini ili kusimamia kikamilifu Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050. Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Lela Mohamed Musa amewataka wakuu wa vyuo vikuu Tanzania kuhakikisha wanasimamia ubora na viwango vya elimu wanayoitoa. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatarajia kuongeza mifumo ya ukusanyaji wa taarifa za uvuvi zitakazosaidia wavuvi kupata mikopo ya benki kwa urahisi ili kuendesha shughuli zao kwa ufanisi. Na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limehimizwa kufanya tathmini kubaini ikiwa Israel inaheshimu na kutimiza ahadi zake katika ukanda wa Gaza. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka ZBC.
Hekima na busara alizonazo, ama kweli huyu ni kiongozi wa watu. Maono ya Dr. Mwinyi.